Maisha ya Ulaya sio simple, naweza kusema. Ndio maana watu wanafanya sana kazi na watu wanathamini muda, wanathamini muda, wanathamini na kazi. Lakini ambacho naweza kusema ambacho ni kitu kizuri ni maisha ambayo yako kwenye system, yako kwenye mfumo. Kule hata umeme ukitaka kukatika lazima mtapewa taarifa. Sijui kuna kitu fulani treni imechelewa, mtaambiwa na mtaombwa radhi. Tofauti na hapa, konda anaweza kusimamisha daladala hata nusu saa na asiwaambie kwa nini daladala imesimama, kwa sababu wanajua watu wanakwenda, maisha yako yani yapo kwenye mfumo na kila kitu. Halafu watu wako advanced, wamejifunza sana. Mtu ameshafunzwa namna ya kudai haki yake katika umri mdogo sana. Kwa hiyo hata leo ukimuuzia bando la wiki likaisha ndani ya siku 3, utaenda kujibia mahakamani. Ukinunua bando la mwezi litakaa kweli mwezi mzima. Kwa hiyo naweza kusema ni maisha ambayo yako kwenye system sana, lakini utofauti wake na huku nyumbani, nadhani huku sisi tuna ile social life, yani tuna yale maisha ya kiujamaa ambayo nadhani ndio maana hata watu wengi wa Ulaya wakija huku wanatamani kubaki huku kwa sababu hawapati ile component. Huku watu wako very welcoming, naweza kwenda kwa mfaume anytime, oya nimekuja kula leo sina nini. Lakini Ulaya unaweza kufa njaa, hujaonana hata na jirani. Kwa sababu kule ni wewe, ni wewe na wewe na nyumbani kwako na vitu kama hivyo. Ukitaka kwenda kwa mtu lazima upige simu, sijui hata saluni uweke appointment, yani kila kitu kiko kwenye system ambayo nadhani kwetu sisi ni ngumu. Lakini kusema kwamba maisha ni rahisi, sikubaliani na hilo, kwa sababu lazima ufanye kazi, lazima upate pesa ili uweze kuendesha maisha. Nadhani kule kwa sababu ajira zimekuwa specified na huwezi tu kwenda kwamba hujui unaenda kufanya kazi wapi. Kule hata ukitaka kuja kugongelea hivi msumali unapiga simu kwenye kampuni kuletee watu. Sio kama huku unampigia simu fundi Mangi njoo nirekebishie geti hapa. Ni process. Kwa naweza kusema kwamba ni mfumo ambao kwamba hata kama kazi ambayo huku unaiona sio rasmi kule imerasimishwa. Lakini sio kwamba unalipwa pesa nyingi hiyo sana, ila ni kwamba una uhakika hautadhulumiwa, utalipwa pesa yako kwa wakati. Yani hata ile ajira ambayo unaiona sio rasmi kule imerasimishwa na iko valued. Hata kama unaosha vyombo mgahawani, mtu hawezi tu kuja akakwambia, atakuheshimu kwa sababu bado ni kazi rasmi. Hata kama sijui unafagia, unalea watoto, unafanya nini, bado ni kazi ambayo yani kule kila kazi ina thamani.